E bana, karibu sana kwenye channel yako pendwa, na leo kitu muhimu ambacho ninakuletea ni apps bora tano ambazo zinaweza zikasaidia simu yako kuendesha vizuri na kusababisha baadhi ya vitu ukavihifadhi kwa usalama zaidi na simu yako ikawa na ulinzi wa kutosha. E bana, tukianza na app ya kwanza, hii app ya kwanza inahusisha tena app mbili ndani yake, ni Cloud Storage. Hii app nikimaanisha cloud storage inamaanisha uhifadhi wa data zako mtandaoni. Hizi data zako zinaweza kama mfumo wa media pamoja na documents, yani ikiwemo video, picha pamoja na audio. The same inaweza ikawa PDFs, ikawa docs kama kawaida. App ya kwanza na uweza kukushirikisha pia kuitumia kwenye simu yako ili uweze kuhifadhi documents mbalimbali na taarifa mbalimbali ni Google Drive. Nikizungumzia Google Drive, hii ni app ambayo inahusisha uhifadhi wa taarifa mbalimbali, mfumo wa media na document. Uzuri wake ni kwamba hizi taarifa unaweza ukazihifadhi Google Drive, lakini pia unaweza ukazihifadhi kwenye simu yako, na ikatokea bahati mbaya simu yako ikapotea, lakini baadaye unaweza ukapata device nyingine ama simu nyingine na uka access pia hizi taarifa. App yangu ya pili ambayo nakuelezea pia kwenye cloud storage ni Mediafire. Mediafire unaweza ukahifadhi pia taarifa zako kama ilivyo Google Drive, na ndani ya Mediafire utapewa GB 10, na hizi apps zote zinapatikana Play Store. Unaandika Mediafire, lakini pia unaandika Google Drive utazipata. Unaweza ukachagua mojawapo kuitumia. App yangu ya pili ambayo nakushirikisha kuitumia ni Telegram. Telegram uzuri wake ni kwamba ni app ambayo inafanana na WhatsApp hadi watu wakahisi imekopiwa na WhatsApp, lakini uzuri wa Telegram ni kwamba ina secure chats. Inaweza ikatokea mtu unayechat naye akani mtu anayekufuatilia, huwezi kujua mtu anakufuatilia, kila unachojibu anaku screenshot. Sasa kuna sehemu ambapo wewe unaweza ukachange hizo conversation ukaenda ukaziweka kupitia secure chats, kiasi kwamba hapo mtu hawezi ku screenshot kile kitu ambacho kinaendelea. Na nyingine ya tatu ni VPN. VPN kazi yake kubwa ni kwamba inakubadilisha mazingira. Unaweza VPN kwanza ni kifupisho cha Virtual Private Networks, na inaweza kukubadilisha eneo kutoka Tanzania kwenda sehemu nyingine. Na pia kuna zile website ambazo ulikuwa unahitaji kuzitafuta, labda zina taarifa ambao ni za msingi, lakini kwa kuwa upo Tanzania basi huwezi ukazipata hizo taarifa. Kwa maana hiyo unatakiwa utumie nini? Utumie VPN. Kwa hiyo ni mojawapo ya kazi ya VPN. Lakini pia app yangu ya nne ni Dark Browser. Hii Dark Browser na kuhusisha app moja ambayo inaitwa Tor Browser. Zipo nyingi lakini Tor Browser ni best. Kwa maana hiyo Tor Browser, kwenye Tor Browser unaweza uka access vitu mbalimbali ikiwemo ukauza kusearch kitu, unaweza ukasearch kitu au kwa unatumia hiyo Tor Browser kama sehemu ya kuingia kwenye social media zako, lakini ikakusaidia pia kuto kuhifadhi zile data zako. Kwa mfano kwenye ukawa unatumia Twitter, ukawa unatumia Facebook, ukawa unatumia Instagram, lakini kuingia kwenye Tor Browser ikai na kuficha, yani vile vitu vyote ambavyo unavisearch vinakuwa havina history. Kwa hiyo utakuwa umeshinda kwa staili hiyo, kwa kutumia nini? Kwa kutumia Tor Browser. Na app yangu ya tano kabisa ni hii hapa, Videoda. E bwana, Videoda hii, yani ni sijui nikuelezeje, lakini Videoda wametisha sana. Wameweka mifumo mingi ambapo unaweza ukadownload movies kupitia IMDb. Inawezekana ukawa unahangaika kudownload movie kupitia simu yako, lakini kupitia IMDb, yani kwa kuingia kwenye Videoda unaweza kudownload nyimbo kutoka YouTube, SoundCloud, Audiomack na kwingine kokote. Unaweza ukatumia nini? Videoda. Kwa maana hiyo Videoda inatisha pande zote za kudownload, ijapokuwa ipo Vidmate, lakini Videoda ndio bora kwa sababu Vidmate pia huwa inaingiza virus kwenye simu yako. Nitakuelezea zaidi somo lijalo kwa nini Videoda ni bora kuliko Vidmate. Lakini pia hii Videoda ubaya wake haipatikani Play Store. Kuna website yao inaitwa videoda.com, utaingia pale utadownload. Usiingie site nyingine zaidi ya hilo neno, hiyo link niliyokuandikia hapo videoda.com. Inaweza katokea mtu mwingine katengeneza app kama hii, kwa kuwa haipatikani Play Store, Ikakuletea madhara kwa mtu, yani utakako download kwingine ikaleta madhara. Download Videoda kutoka wapi? Kutoka kwenye hiyo site ya videoda.com, usidownload kwingine. Asante. Mimi naitwa Shaggy Cobra, ilikuwa ni kwa ufupi tu. Hala.